Ya mkataba wa kuendesha ile bandari ya Dar es Salaam, kuna kampuni inaitwa DP World. Serikali ya Muungano imewaambia kwamba pahali pamevurugika, njoni tumesaidie. Mama yangu, imekuwa balaa. Kama kujadiliwa, ungejadiliwa mkataba kuhusu bandari, kama mbaya kama mzuri, si hayatuhusu haya. Lakini sivyo bwana, wametuparamia Wazanzibari, rais kaya wa kwao, sijui bwana we. Tumechambwa sie, hatuna kosa hapo. Kosa kwa sababu Bi Samia Mzanzibari. Imekuwa balaa, imeingia mpaka masuala ya dini. Wamekuja watu kwa makundi, sijapata kuwaona mapadri kusimama juu ya mkutano wa hadhara wakamsumbua yule bibi. Wamekuja kina Butiku, wamekuja kina Mzee Warioba, wamekuja hao mapadri, wamekuja Chadema nao wakatuchamba, wakaja na wengine. Jamani, kuna nini? Ati rais kaya wa Zanzibar. Kweli kweli, maana marais wa Tanzania ndugu zangu weshapita wengi. Kapita Mkapa, sikusikia kwamba rais wa Makonde. Kaja Kikwete, sikusikia kutajwa rais wa Wakwere. Kaja Mzee Ali Hassan Mwinyi, hakuambiwa rais wa Wazaramo. Kaja Magufuli, wao Wasukuma ndo wakasimama kwamba anatoka kwao Msukuma. Lakini Mwalimu Nyerere hakuambiwa kuwa rais wa Wakuria, kaambiwa rais wa Tanzania. Hivyo kuna nini Samia kuwa rais atajwe kwamba rais katoka Zanzibar? Kuna nini? Oha, kuna nini? Mpaka sasa ndio ile inakwenda huko, wako mikoani huko. Hoja nini? Mkataba wa bandari. Hoja ya kwanza, ati Mama Samia katuletea mkataba mbaya, anatuuzia nchi yetu, kaacha bandari ya Zanzibar. Kwani tangu lini bandari hizi zikaendeshwa pamoja? Tangu lini? Mheshimiwa Othmani yule pale jana kanipa makaratasi. Wamekubaliana kwa sharia na kamati kwamba bandari ya Zanzibar itunge sheria yake na wao waendeshe vyao vyao. Leo tunaambiwa sie tumetolewa kwa sababu ule mkataba una hasara kubwa, Wazanzibari tunusurike. Tumenusurika sie? Ndugu zangu, nikiwa waziri wa miundombinu na mwenzangu yule pale Babu Nasoro Mazrui, tulikubaliana serikali ya Shein tukakope pesa China, kesha kubali ili tujenge bandari ya Mpigaduri. Pale bandari ya sasa hapatoshi, imekuwa kama vile mtu alokodi chumba kimoja, kitanda hapo hapo, jiko hapo hapo, nini hapo. Yaani tunataka angalau kile kibandari kile cha tangu Said bin Sultani kiwe kinateremka watu wa abiria wa maboti, tutafute bandari ya kushusha mizigo. Dr. Shein ataisikia hii. Tumekwenda mpaka kwa Kikwete, tupeni garanti, twende tukachukue pesa tuje tujenge kile kidudu chetu pale. Wakakataa. Oha, walikataa. Huyu sasa anaitwa makamu wa rais huyu, Mpango huyu, katukatalia tusipewe pewa na China, tukamwendea Kikwete wakakataa. Leo tunashikirishwa vipi tena Wazanzibari na bandari ya bara? Kwa hivyo hali ya Zanzibar iko vibaya katika kila hali, si ya afya, si elimu. Babu Mazrui anajitahidi lakini kachoka naye na balaa yake. Tunahitaji Zanzibar mpya, tunahitaji Zanzibar yenye umoja. Na leo nitazungumza hapa Kulingana na hilo suala alikuwa wamoja. Tunahitaji Zanzibar yenye umoja. Tumechoka magomvi yasiyo maana, kugombana wenyetu kwa wenyetu. Watanganyika wanadai nchi yao. Sisi tumepiga kelele miaka takriban 60, tunataka nchi yetu Zanzibar, wao wakitudharau. Hawana habari.